Shirika lisilo la serikali la Kenya Connect lililo katika eneo la Wamunyu, eneo bunge la Mwala, kaunti ya Machakos, limeshirikiana na baadhi ya shule katika eneo hilo ili kufanikisha mradi huu wa choo cha Mboji. Kulingana na afisa anayesimamia mradi huu katika shirika hilo Brian Mateli, choo cha Mboji kina manufaa mengi kwani choo hicho kinapotumiwa vizuri hukosa nzi na harufu mbaya tofauti na vyoo vya shimo. Choo cha Mboji vilevile hakiwezi kuzama wakati wa mvua kama choo cha shimo. Choo kile huwezesha matumizi mazuri ya kinyesi kama mbolea inayoweza tumiwa shambani, ikizingatiwa kuwa kinyesi cha binadamu kina virutubisho vingi kuliko mbolea za kawaida.
The students have enjoyed using the toilet because it doesn't have flies, they don't have bad smell, and also they don't sink, especially during the rain season as compared to the pit latrine. And in compost toilet, it's a cycle where we don't have wastage for the waste. We create manure from the compost, and the manure we are using to grow moringa tree.
Kulingana na Mateli, choo cha Mboji huwa ni sehemu iliyotengwa na kujengwa kama chumba cha choo tu kusitiri watu wanapojisaidia na ndoo zinazotumiwa kukusanya kinyesi sawia na ndoo zilizo na vumbi ya mbao au sawdust.
Toilet itself, and we have a receptacles that is put in the compost toilet inside. And once you get in the compost, the first step is to lift the lid and you disinfect.
Mtu anapoingia humo chooni kujisaidia, hufungua kifuniko cha choo kile na kutumia dawa iliyomo kuua viini, kupanguza kwa kutumia kitambaa kabla ya kukalia na kujisaidia. Na baada ya kujisaidia, anayetumia choo kile huinua sehemu ya kukalia ya choo kile na kufunika kinyesi kwa kutumia vumbi ya mbao. Hurudisha sehemu ya kukalia katika hali ya kawaida kabla ya kutumia dawa kuua viini, kupanguza dawa ile na kufunika choo kile kabla ya kuondoka.
Once you get into the compost toilet, you will find the compost toilet itself, and we have a receptacles that is put in the compost toilet inside. And once you get in the compost, the first step is to lift the lid and you disinfect, so you can sit on a clean seat. Then you wipe, and you can sit on the toilet so you use. And after using, we have tissue papers here where you can use to wipe yourself. Then you put the tissue paper there. Then after putting the tissue paper, you lift the seat and you cover with the sawdust.
Ukuta wa choo cha Mboji huashiria jinsi ya kutumia choo kile kupitia kwa michoro ili kumwelekeza mtu anayekitumia kwa mara ya kwanza.
Explains the usage. The step one is you lift the lid, you disinfect, then you sit, you use the toilet. Then after that, you cover using the cover material that is sawdust commonly. Then you disinfect again, then you close the lid and you wash your hands.
Kulingana na mwalimu wa shule ya msingi ya Manzoni, Matthew Kivaya, wanafunzi wa shule ile hufurahia kutumia choo cha Mboji kwani kinawapa starehe kwa sababu kina sehemu ya kukalia na hakina harufu mbaya. Vilevile kinalinda mazingira kwa kuwa hakihitaji maji kuondoa uchafu kama vyoo vingi vya kisasa. Na vilevile hofu ya maradhi yanayosambazwa na wadudu kama vile nzi na mende haipo kutokana na kuwa wadudu hawa hawapendelei vumbi ya mbao.
I teach here at Manzoni Primary School, and the pupils in this school use this compost pit, the compost toilets. They are enjoying the compost toilets. Actually, when they were introduced some years back, they used the pit latrines, which they did not enjoy as they are doing now. Now the compost toilets, as you can see, they are sitting on them. They feel comfortable. They are not scared of sinking, especially during the rain season.
Choo cha Mboji kinawafunza wanafunzi jinsi ya kuhifadhi mazingira kwa kutumia kinyesi kuzalisha mimea ya moringa.
The children are also Learning how to recycle the material, their waste, it is being recycled to make manure.
Kulingana na Matthew Kivaya, changamoto kubwa inayokumba utekelezaji wa mradi ule katika shule ya Maanzoni ni gharama ya kununua sabuni inayotumika kuosha choo kile.
The soap which the children need to wash their hands. We also need to clean the toilets because they are washed daily, and therefore just that challenge.
Brian Mutua, Undugu na Jamii.